Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Zuchu ya miaka kama miwili iliyopita. Alikuwa anafanya interview pale Wasafi na Diva the Boss, na akawa ameulizwa ni aina gani ya ndoa ambayo Zuchu anaitaka katika maisha yake, na Zuchu akawa amesema aina hii ya ndoa.
You really want kwenye ndoa?
What I want,
What do you really want kwenye ndoa?
what I want, to be honest with you.
Mm.
Akdi, nikisema akdi naweza wengine naweza unahitaji nikaha, tunahitaji ndoa ile ya Kiislamu ile kwanza itakuwa ya siri.
Na okay.
Alafu itakayokuja kwenye macho ya watu itakuwa tayari tulishaoana.
Wow.
Maelezo yako yanavyoelezea.
Kwa hiyo ni kwamba
Yaani kama kila kitu
A few moments later.
So hii a few moment later ndo ndoa sasa hiyo ya siri imeweza kupostiwa hapo. Imeweza kuunganishwa kwenye hii video. Kwa hivyo kitu ambacho Zuchu alikuwa anakitaka ndo hicho, ndoa fulani ya siri ambayo haina mambo mengi, watu tu waje washtukie pap, tayari watu wameshaoana. Huyu akaja akasema Zuchu you make me cry. Anasema da, you are the God chosen. Huyu akaja akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba dream avaldi. Dream avaldi. Anasema this was her dream and Allah did it for her. Very first time wife, mashallah. Kaweka emoji za makopa. Makopa kama yote. Huyu akaja akasema true. Huyu akasema kwamba the queen knows what she wants. Huyu akaja akasema exactly. Huyu akasema kwamba wow. Sema kwamba yo, she said it and it happened. Wow. Huyu akasema kwamba God is good. Kwa sababu kwamba very smart lady. Huyu akaja akasema indeed. Kwa sababu kwamba wow Zuchu nimependa. Huyu akaja kwa emoji ya makopa, mwingine akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema hongera sana hapo sasa nimefurahi kuona mpaka mmeoana. Huyu akaja sasa kwamba ndio tumefurahi sote. Huyu akasema kwamba hongera sana. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa, mwingine makopa. Huyu akasema kwamba please translate for Lars. Huyu akaja akasema wow mashallah, kwa sababu kwamba mashallah. Huyu akasema kwamba please translate for Lars in English what is Zuchu wants. Huyu akaja akasema kwamba congratulations our queen. Huyu akaja akasema Mungu waache watu wa stick au wastaki kwenye negativity kama vile Mange Kimambi ambavyo amestaki kwenye kuongea mambo ya watu na kuchunguza maisha ya watu. Anasema kwamba wakati ye mwenyewe yuko na huyo mume wake ambaye anaitwa kwamba yuko na huyo mume wake ambaye anaitwa Mzungu Kizee. Anasema shake my head. Anasema kwamba just because Zuhura aka Zuchu ameolewa sasa yeye anaanza kuleta ushetani wake mbele za anaanza kuleta ushetani wake hadharani. Anasema kwamba hii ni just the beginning. Anasema bado safari ni ndefu sana. Anasema sending positive vibes plus love to you Zuchu and your husband. Huyu akaja akasema thank you for the comment kwa emoji za makopa. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana Zuchu. Huyu akaja akasema wow this is good. Huyu akasema kwa kama emoji ya makopa, mwingine ma love. Huyu akasema kwamba hongera sana Zuchu.